Aise, kuna vitu vinachekesha sana. Yaani unamuita msanii kwenye kipindi na unajua kabisa huyu ni msanii amekuja kuongelea kazi zake za muziki. Umenielewa? Anakuja labda ana launch wimbo ama anakuja kutoa habari zozote zinazohusiana mambo yake ya muziki. Unaanza kuuliza issue za shule. Okay, sawa. Kama mtu yuko comfortable anajibu, lakini kama akikwambia sitaki kuongelea hiki, sitaki kuongelea kile, wewe kama mtangazaji inabidi uheshimu. Huwezi kuleta dharau ukaanza kumforce mtu eti kama huwezi kuongelea basi tunamaliza interview. Kwani redio ya baba yako? Nyie vipi watangazaji? Mnajua mnakera eh? Yaani nitaka kunyamaza lakini no, this is too much. Nimeona imetokea kwa Bushoke, naona tena natokea. Nyie vipi? Yaani mnakosea sana. Yaani hata ukisikiliza hii interview unaona kabisa yani kama kuna chuki tu binafsi. Yaani umeamua tu leo ngoja nimwaibishe huyu. Unajua kabisa na mashabiki zake huko nje wanamsikiliza, mashabiki zake labda wamemsubiria, umeitangaza hiyo show kwamba atakuwepo, unajua kabisa kuna watu wa maana wanamsikiliza, alafu unamuongelesha ovyo ovyo unavyotaka wewe yani. It's not right. Huna power. Yaani mtangazaji hana power ya kumwaibisha msanii. Wote mnategemeana, msanii anakutegemea na yeye pia unamtegemea. Hivi fikiria wasanii wanakuwa hawaleti nyimbo, hawaleti contents kama hizo. Sababu sasa hivi mtu kuleta nyimbo yake kuilaunch kwako ama kuongelea kitu chochote kwako ni content tayari. Angeweza kufanya hata kwenye mitandao tu ikaishia hapo. Yaani siku hizi hamna kutishana, yani mambo ya sijui bila hivi hatukupigi. Yaani hakuna, kila kitu kwenye simu sasa hivi. Kwa hiyo inabidi mtu akija kwenye kipindi kwako ni content ni nzuri kwako, sio tena uanze kumletea tena dharau dharau ukafanya kama ndio yani bila hiki huwezi kumove, yani huwezi kufanikiwa. No, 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 no. Mnakosea nyie. Nyie vipi? Watu shafanya hizo kazi sana. Tunajua, lazima umthamini msanii. Msanii anakuja pale kwa heshima yako na kwa heshima ya redio. Kwa hiyo muhoji vile vitu muhimu, kama hataki basi kwa nini umlazimishe? Wewe ukilazimishwa kuongea vitu vyako vinavyokuhusu nyumbani huko au wapi utaongea?
Uko form 4, right?
Yeah.
Uko form 4. Wewe unajiona wapi baada ya shule, baada ya kumaliza form 4? When it comes to elimu, achana na muziki.
Sijui Mungu.
Hujui Mungu, lakini so far unajiona masomo gani uko best?
Sasa nikazungumzia chochote kile kinachonihusu mimi kwenye interview za tofauti na muziki.
Sasa umekuja kutafuta nini kama huwezi kuzungumzia chochote na muziki wakati hapa tunataka
Yes.
Hapana, shule ni shule, afu muziki ni muziki.
kuzungumzia muziki wako, maisha yako? Sasa wewe si mwanamuziki?
Hapa nimekuja kufanya interview kuhusiana na muziki, au sio bwana?
Wewe unafanya muziki na unasoma.
Lakini wewe ni mwanamuziki.
Kuna
Yes.
Yeah.
watu wengine pia ambao wanakuangalia wewe kama inspiration kwao, kwamba kumbe naweza nikafanya muziki wakati ambao unasoma na
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sims, kama
vitu vingine vikaenda sawa.
Okay, sawa.
ujui ulichokuja kufanya hapa.
Sasa kama hutaki kuongea, sijui yani.
Sijui nilichokuja kukifanya. Nimekuja kwenye interview ya muziki.
Kwenye interview unatakiwa uzungumzie maisha yako. Maisha yako ni yapi? Maisha yako ni muziki.
Yaani hauna vision.
Sasa sio kila mtu atakayekuja kwenye interview atazungumzia maisha yake.
Yeah.
Si ndio ipo hivyo kaka?
Ipo hivyo.
Yeah. Yaani sio kila mtu atakuja hapa atazungumzia maisha yake.
Unajua tunapokuita kwenye interview, so pia labda ni ngoma, vivyo nataka kujua lifestyle lako, tukupe mashavu, tujue
Yes.
Yeah.
plan zako na vitu kama hivyo. Unajua swala la elimu ni kitu muhimu sana.
Yeah, ah.
Dogo ambaye anakusikiza sasa hivi unasema hujui masuala ya elimu, atakuwa disappointed sana kwa sababu anakupenda wewe muziki wako. Hapo anaja, dogo Paten kwa form 4 sasa hivi naambia anataka kuongea.
Yeah, ni kweli. Hii hatari. Okay, sawa.
Hello.
Kwenye upande gani wa masomo? Yaani unaona mimi hapa ndo nakaa kwenye commerce, bookkeeping, hisabati. Wapi unakaa zaidi dogo Paten?
Siwezi kusema chochote.
Kwa maana swala la shule wewe ni mweupe.
Siwezi kusema chochote nishaambia.
Okay. Safi sana.
Nakubali.
Edi Mula sema naye.
Kama vipi tufunge interview?
Kwa nini sasa?
Sasa huwezi kusema chochote. Sisi tunazungumza nini sasa?
Yaani ya okay sawa, ngoja niwajibu katika masomo ambayo Ngenge, hebu uliza swali.
Basi.
Ya, ngoja niseme tu.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tuachana mambo ya elimu, tuachana kila kitu.
Ndio.
Mimi kama kiongozi kwenye show, tunashukuru wewe kuwepo hapa, si ndio?
Ndio kaka.
Tunaamini wewe ni mdogo kwenye muziki, bado hujafanikiwa, wewe mdogo sana.
Ndio. Ndio kaka. Ndio.
Unatakiwa vitu vingi sana ujifunze, jinsi ya kujibu, jinsi ya kuongea na watu, jinsi ya kujieleza. Unatakiwa urudi shule usome. Tuambie kuhusiana na project yako mpya, then tukushukuru.
Nimeweza kuachia nyimbo mpya inaitwa Ningewezaje. Ningewezaje.
Okay.
Kubwa na watu kunisupport.
Sawa.